Asante sana kwa kuendelea kuangalia Women Matters. Naitwa Lilian Mwasha na siku ya leo ndani ya Women Matters tuko Zuri House of Beauty and Spa iliyoko hapa Dafri Market. Ukiingia tu ukapandisha ngazi, duka lako la kwanza mkono wa kushoto ni Zuri House of Beauty and Spa. Wana mambo mengi mazuri. Asante sana kwa kututengeneza na kwa kutufanya tudamshi namna hii. Alafu vile vile maua mazuri kabisa unayoyaona yanatokea Mirabel. Mirabel ni watu ambao wanatengeneza maua mazuri kabisa ambao utayapata pale King Solomon iliyoko Namanga. Ukiwa na mpenzi wako, ukiwa ni mwanamke ambaye unapenda Women Matters, hakikisha unaenda. Unaona mama yangu Matera Dayanusa mazuri sana. Christmas inakuja, hakikisha umejipanga uweze kumpatia mpenzi wako maua. Jamani, tunaendelea. Niko na Mama Kaisi, niko na Auntie Sadaka, niko na Baby Sky pamoja na Mama Terry, the original Women Matters panelist. Na siku ya leo tunaongelea kuhusiana na swala zima la unyanyasaji wa wanawake. Wanawake wananyanyasika na hawana sehemu ya kuongea. Wamama zangu, nina swali na hili swali litaenda kwa yeyote yule, labda ataanza Auntie Sadaka na Mama Terry. Tuna watoto watano. Dada Lili ana habari ya saizi, nikamwambia nzuri. Tuna watoto watano na maisha yetu ni magumu. Juzi nafanya mapenzi na mume wangu, nikamwambia siku zangu mbaya, hasikii. Kwa hiyo kaendelea kufanya mapenzi na vile vile Hamadi, siwezi kuna mambo mengi ameandika hapa, siwezi kuongea kusoma, lakini akasema Hamadi, mimba ikaingia. Mimba ilivyoingia, mwanaume ananilaumu, anasema mimi nimemtegeshea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yuko sasa hivi kuna ugomvi unaendelea, wako mtoto wa tano. Kwa hiyo mimba iliyoingia mtoto wa sita. Mwanamke analalamika, anasema afanye nini kwa sababu baba anasema huyu mtoto umenibambikizia, huyu mtoto ni wewe umemtaka. Mama Terry, tunafanyaje?
Mi nasema hapo hakuna hamadi hamadi yoyote, hakuna hamadi hamadi, ni uzembe wao.
Hamna kama
Hiyo ni kufanya ngono zembe. Wako wamama ambao hawanywi dawa za kuzuia hizi za uzazi wa mpango, unakuta kwamba mzunguko wao ni mzuri kiasi ambacho wanaweza kabisa wakachukua zile siku tu za hatari, zile hatarishi katika mwezi mzima, ambazo si siku nyingi.
Ya uzazi wa mpango, yes. Yes.
Umeona eh? Sasa siku zile yeye mume na mke wanakuwa nazo, wameshazifahamu. Yaani mume anajua kwamba hii mke wangu kuto kupata ujauzito ni kutokana
Na hatarishi.
na huu mzunguko.
Yes.
Kuna mwingine tunaita Dr. Billings rhythmic method.
Ndio ikoje hiyo mama?
Dr. Billings ni ile ya kujua kwamba mimi sasa hivi yai hili limeshapevuka, kwa hiyo niko kwenye kitu ambacho kizungu anaita ovulation. Niko katika hali ambayo hili yai liko tayari kuweza kuwa fertilized, kwamba nikionana na mume wangu basi nitapata ujauzito. Kwa siku zile unakuwa unaziavoid, yani huwezi wewe ukajamiana na mumeo kwa siku hizo. Sasa ndio ile communication, ndio kuwa na ukaribu mume na mke, kuwa na mazungumzo mkaelewana kwamba bwana, mimi kutokana na mzunguko wangu ili nisiweze kupata ujauzito, siku hizi haifai tujamiane. Mke azifahamu, mume azifahamu. Ikiwezekana hata muandike mwe kwenye bedroom yenu ijulikane.
Kwenye ubao.
Kwa hiyo unapomwambia tu kwamba leo hapana, mume ajue.
Sasa kama hamu ikiwa
Lakini pia,
Sasa
imemzidi
lakini si hapana tu, weka hata boksi la kondom karibu hapo.
Mama Terry, Mama Terry,
Sio kama unamnyima, humnyimi, lakini siku hiyo basi atumie kondom.
yani Mama Terry, mimi naianga mimi na
Atumie kondom. Unaona? Mwanamke ndio anatakiwa awe makini sana, lakini mimi nasema mwanamke hajipi mimba mwenyewe.
Kuliko mwanaume.
Hapa it takes two to tango. Hii ni wote wawili.
Exactly, wote wawili wazembe.
Ni wote wawili. Baba wewe, hali yako ya kipato ni ndogo. Si tena dunia leo si ya kusema kila mtoto anakuja na riziki yake.
Na riziki yake ya.
Tayari mna watoto watano. Unashindwa kujizuia siku mbili tatu. Na mimi sisemi jizuie, kuweni na kondom siku hizo, vaa kondom siku nyingine ni free. Sasa hapo ni kwamba uzembe huo ni baba zaidi amekuwa na uzembe, maana mama alimwambia.
Baba
Lakini mama naye ni mzembe, maana angaambia basi mume wangu leo tumia kondom hizi hapa nimeshaziweka.
Alimwambia ndio. Lakini dada analalamika mama kwamba alimwambia mume wake, mume kaona nini akafanya.
Umeona? Alimwambia ni kweli, ndio nasema hivi jamani, kuna kipindi kingine mwanamume hawezi kujizuia, kama wako wanaoweza kujizuia wachache.
Yeah.
Pengine kusema tulikuwa tunafanya mapenzi, na maana kwamba walikuwa wanapiga romance.
Akijua wazi kwamba hali yake ila imruhusu. Maana hapo swali lilivyo nilivyolisikia, tulikuwa tunafanya mapenzi na mume wangu, nikamwambia.
Ni kweli.
Kwa siku ile ndio hiyo ya kwamba hata kugusana msigusane, kwamba ni siku ambazo hazifai, lakini tumerahisishiwa, kuna kondom jamani.
Ni kweli.
Basi siku hiyo mwanamume anaweza akavaa kondom, mwanamume akiwa anafahamu, kwa sababu hapo inaelekea labda mwanamume alikuwa hafahamu, kwa sababu mwanamke ndiye anamwambia kwamba leo siku mbaya. Lakini kama wangekuwa wameshirikiana, wameshirikishana kwamba siku hizi kwangu si nzuri, hata hayo yasingekuwa.
Yeah.
Umeona eh?
Kisayansi
Mama Terry.
Kwa hiyo huyu sasa yule baba naye afikirie kwamba nina watoto watano, akija wa sita hapa ni balaa, shughuli.
unasikia eti mama zangu. Shughuli
Ni kwamba wote wawili washirikiane kwenye hilo.
Ngoja Lili, ngoja ngoja
kisayansi, anti sadaka inasemekana
Wote
ngoja, ehe.
kwamba kisayansi siku zikiwa mbaya mwanamke anakuwa mtamu
wazembe hapo, wote wamekuwa wazembe, wote wawili wamekuwa wazembe.
Ndio hapo mimi
zaidi.
Niongea hicho kitu.
Eti ni kweli kwamba yani
ndo hicho kitu ambacho it's very important.
Sio tu hiyo tu kwamba yeye ndo anakuwa mchokozi,
kwamba anakuwa hota, kwa hiyo mwanamume anashindwa.
Yani
mwanamke ndo anakuwa mchokozi katika hizo siku, sababu joto linakuwa kwake tu.
unapokuwa yeah, unapokuwa
Wengine hawafanyi uchokozi wowote. Kuna wengine, kuna mimi mmoja kaniambia kwamba tulia nikueleze bwana, hata paka pia nishamwona, hata simba anajirungusha zungusha, nishawaona wanyama, lakini wanyama hawapigani.
Ushamwona mbuzi jike? Ushamwona ng'ombe jike? Mkorofi mkorofi.
Mimi nimeelezwa kabisa, mtu amekuja na tatizo lake kwamba kuna kipindi kingine mi najisikia, mimi nikinywa pombe najisikia kujamiana na mume wangu. Mimi ikifika kipindi changu kile cha kuweza kupata ujauzito najisikia, lakini mume wangu mimi sina ruhusa katika ndoa yetu hata kumwekea mkono usiku tunapolala.
kono
Nikimwekea naambia toa umalaya wako, anatoa ule mkono.
Kabisa kuna that rude man,
Anatoa umalaya wako, unaomba nini? Mimi ndiye natakiwa nikwambie.
Ah, jamani, lakini hapana.
Mimi ndio nakueleza, na ndio hao unyanyasaji ambao watu wengine ndio anaambiwa ndoa ni ndoana, kwa hiyo uvumilie.
ndo unyanyasaji huo Lili, eh.
Kwa hiyo unamkuta mtu anavumilia anakufa kisabuni. Ndio hayo mateso tunaosema emotional abuse. Wewe huna ruksa kumwambia mwenzako leo najisikia, na usemi kwa maneno, lakini unapeleka tu mkono, mkono unarushwa, unaambiwa toa umalaya wako.
Na mimi nataka, yes. Jesus.
Kwa hiyo hili jambo hili ni kwamba ni maelewano, ni ule ukaribu wewe na mwenzako, muwe na ukaribu, msifanye ngono zembe kipindi hicho. Hiyo mimi nitaita ngono zembe.
Mwanamke anapokuwa hizi siku zake na anaua utayari, mwili kuwa tayari. Bahati mbaya, hata kama mwanamke ana control namna gani, hiyo siku kuzuia kwanza lile joto linazidi kumpa chachu. Alafu pia jinsi gani mwanamke yuko ready hii siku, ile spidi yake ya kujilisha pia inaongezeka, sawa. Kwa hiyo mimi nawaangalia wote wawili wazembe. Kwa mwanamme ni mzembe, unajua kabisa leo mke wangu spidi inaongezeka na hivi na hivi, umeshindwa kuvumilia, vaa kondom, amesema Mama Terry.
Anakwambia nimeshindwa kuvumilia, nimeshindwa kuvumilia.
Anapomlaumu mwanamke kwamba umenilengesha, hapana, ulijiingiza mwenyewe chaka, ulikubali, umenitegeshea.
Eti umenitegeshea. Anakutegeshea nini? Watu mshaza watoto watano,
Eh.
Sikukutegeshea, sikukutegeshea.
unamtegeshea nini?
Wewe mwenyewe ulishindwa kujicontrol, ukashindwa kuhakikisha vitu unamalizia nje. Na kwa mwanamke pia nakubebesha lawama, kwa sababu ungeweza kunani, ungeweza kutumia pills, si ndio? Ungeweza kutumia pills, au kwa sababu unajua kabisa imeshaingia kimungu, hii mimba tayari Mungu alishaipanga ije. Kwa sababu kama hii mimba ingekuwa haitakiwi kuja, kwanza
Yeah, mimi ndo nataka kuongea hivyo jamani.
Yeah.
isingeshika, na labda pia huyu mwanamke angepata akili ya kuuliza wenzake akatumia dawa za kuflash.
Yaani unajua hakuna bahati mbaya.
Sasa huyu mtoto Mungu alitaka aje, nyie nani
Hata wanaozaa 14 Mungu ametaka wote waje.
Mama, Uganda wanazaa mpaka 22, mtu mmoja, mke mmoja, mume mmoja.
Maana tukisema hivyo, tulia tulia basi ni tulia, ndio nakwambia hivi.
Ndio.
Panga bwana, you have to plan.
Tunaposema kuwa na uzazi wa mpango,
wa mpango
Inabidi uplan.
ina maana hao wengine wote Mungu aliwapanga tu. Unasikia nikueleze? Mungu amesema jisaidie na mimi nikusaidie.
nikusaidie ya.
Amesema.
Kwa hiyo wewe mwenyewe usiniambie amesema wapi. Kwani Mungu anasemaga wapi?
Amesema
It's okay. Twende, twende, twende.
Usiniambie amesema wapi.
Eh.
Sisi tuna busara na akili. Mungu alituumba, mtoto anazaliwa hana nguo, na Mungu ndivyo alivyomuumba, hana nguo.
Hapo sawa.
Kwa asivae nguo, kwa sababu kaumbwa hakuja na nguo, asivae nguo, akae uchi. Lakini leo hapa tunasema kwamba lazima tujistiri.
Yeah.
Kuna mambo ambayo hasa Mungu ametuumba nywele chini ya kwapa, nyinyi mnasema kwamba ni uchafu.
Kwa hiyo kwa sababu Mungu amekuumba basi suka mbili. Si mmesema hapa
Na
Ni kweli,
kama inabidi zitolewe.
namna ambavyo mtu anaiyatunza, mbona huko tunaosha?
yeah.
Hata huko watu wananukaga.
Sasa ndio nakwambia hivi, wewe umepewa utashi na akili.
Inabidi tujipange.
Sawa kabisa kwamba wewe ukijamiana na mumeo, umejamiana na jambazi, umebakwa, unaweza ukapata mimba. Si ndio?
Yeah.
Unaweza ukapata. Lakini sasa kuna njia ambazo katika familia mnaangalia na kipato chenu na uwezo wenu, mnaweza mkafanya family planning, na si lazima ya kunywa vidonge.
Naruhusiwa,
Ni kama hivyo, mama ana seko yake nzuri, mzunguko wake ni mzuri, mnapanga zile siku, hizi siku sio nzuri. Basi kama haiwezekani kuzuia, mama anajisikia sana, kuna vya kutumia jamani, tumieni raba, tumieni hiyo kondom ama achani. Kuna wanaume wengine wana uwezo hata wa kuto kumalizia ndani ya mke wake.
Kabisa.
Wachache wapo wanaofanya hivyo.
Wow.
Wako watu ambao ni very
Namkosea Mungu.
Wapo.
responsible, wapo wanaofanya hivyo.
Yeah, wapo.
Sasa imeshinda.
Yaani kwamba akiwa anafanya mapenzi na mke wake, okay, nishakuelewa.
Unaona?
Wanamkosea Mungu. Mungu huyo hataki. Hiyo imeandikwa kabisa kwenye Biblia, hapana, ni dhambi. Tena ni dhambi ya kufa. Wote waliofanya vile walikufa.
Sasa mama yangu, nimekuelewa.
Hapana. Hiyo watu wasifanye. Hapana, watu wasifanye hiyo.
Na
Hapana, watu wasifanye hiyo kabisa.
Ah, ode. Ode my ode.
wote wanaofanya hivyo sijawaona wakifa.
Hapana kabisa, watu wasifanye hivyo. Hapana. Nataka nikuambie
Na waona wako hai kabisa, wanafanya hivyo.
Okay.
kielelezo ni maandiko matakatifu.
Wa mama zangu hii tutoe huko.
Kwenye mimi naomba nitoe ushauri katika huyu dada.
No, tutoe huko katika imani and everything. Tukae tumsaidie huyu mwanamke kwa sababu kazi yetu jamani ni kumsaidia huyu mwanamke. Sawa, kuna mambo mengine sana, wengine tuna imani tofauti.
Mimi nataka nimsaidie
Kuna mwingine kufanya hivyo ni sawa, kuna mwingine sio,
Wameshakosea sasa.
mbaya sana.
wameshakosea.
Hasa hata tukimsaidia tunamsaidia nini?
Lakini
Mimba ya sita ishaingia.
Nataka kumtoa mawazo kwanza, jambo la kwanza.
Mimba ya sita imeshaingia, kwa hiyo wameshakosea. Kwa hiyo ni kumlea mtoto vizuri tu, asubiri akizaliwa wamlee vizuri, alafu baadaye mama bado ana kizazi, yasijitokeze tena baadaye.
yes. Mengine, amina, that's the
Wala
Mimi
point.
wasimchukie huyo
Yeah.
ushauri wangu wa kwanza kwa huyu dada, jambo la kwanza, wasiendelee kugombana na kumlalamikia
mtoto.
Kwa sababu mtoto anakuwa anapata ile rejection.
mume wake. Tayari kuna mtu yuko ana uhai, tayari yuko ameubeba uhai ndani ya tumbo lake.
Yeah.
Hakuna kuendelea kugombana, hakuna kuendelea kulumbana. Wa huyu dada hata kama kelele zinakuwa nyingi kutoka kwa mumewe, ajaribu kuwa na hekima, anyamaze, akae kimya, kwa sababu tayari amebeba mtu mwingine.
Yeah.
Namba moja. Namba mbili, wanaongea nini kuhusu familia walionayo kwa sasa? Wanaongea nini? Inawatosha ama bado wanataka kuongeza?
Of course imewatosha na kupitiliza.
Aha, kama imewatosha, nataka yani hiyo kama imewatosha, hakuna haja ya kutumia kalenda.
Wale watano walishakuwa over.
Njia ni moja, kwenda kufunga.
Kwenda kufunga
Hakuna haja ya kutumia kalenda.
au waingie kwenye vidonge
Wataondoa ugomvi, wataondoa vurugu, wataondoa makelele.
au vipingile.
Hakuna haja ya kutumia kalenda, kwa sababu pia inaonekana huyu dada ana afya nzuri ya maumbile ya kike na huyu baba ana afya nzuri ya maumbile ya kiume. Kwa hiyo inaonyesha kwamba huyu baba akiweka tu suruali pale huku mimba inaingia. Kila wakati akiweka tu suruali pale huku mimba inaingia.
Ndio hivyo.
Sasa mtu kama huyo hauna haja ya kutumia kalenda wala hauna haja ya kuweka kitanzi.
Ni kweli. Funga.
Huyo atazaliwa mtoto ameshika kitanzi hivi.
Ni kweli wapo waliofanya hivyo.
Hakuna haja ya kufanya hizo njia. Kitu kikubwa kimoja, hii ndoa iendelee kuishi, hii ndoa iendelee kuwa salama na watoto waendelee kufurahia maisha. Na maisha ya leo sio maisha ya jana. Sawa? Kama maisha ya jana yamekuwa magumu, basi leo waseto. Kwanza huyu mtoto azaliwe, waseto, alafu watafute ufumbuzi kwenda kufunga.
Ni kweli. Sawa.
Wafunge, yani wafunge uzazi.
Kumfunga nani sasa? Kumfunga nani?
Mwanamke.
Aende tu afunge mwanamke.
Na mwanamume pia.
Na wanaume pia wako, wanaume pia ambao wanakwenda kufunga.
That's a good point. Ni sawa, wanakubaliana kwamba anaenda mwanaume au anaenda mwanamke.
Wako wanaume wanaokwenda kufunga. Nimeona mimi wanaume ambao wamekwenda kufunga, hataki tena kuzaa.
Ni sawa.
Nasema hivi, mimi siwezi kutupa damu yangu napozaa. Sasa nikisema nisifunge mimi, mke wangu atazidi kuzaa, na pengine nikichomoka kwingine pia na mchepuko vile vile atazaa.
Ni kweli.
Na mimi mchepuko mtoto wake sitaweza kuacha kumlea, maana situpi damu yangu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wako wanaume wengine ambao wanakwenda kufunga wao,
which is good. I think
Ndio maana
au
wanaume,
nasema
wanakwenda
nafikiri
akafunge mwanaume
kufunga
tena
au akafunge
wote.
wanaume ndio wafunge zaidi.
mwanamke.
Nafikiri tupigie makelele hii zaidi jamani, wanaume ndio wakafunge, wanaume.
Anafunga kisha zaa watoto, anaenda kufunga.
Ni makubaliano na uelewa wa mtu.
Ndio ni makubaliano.
Sababu wakati mwingine mwanaume mwingine
Mimi nafikiri hakuna madhara jamani kwa mwanamke kufunga, kwamba labda una force menopause hivi au nini.
huwa
Nafikiri kuna madhara.
Hapana, hapana, hapana. Ile inaitwa
Yaani kwamba ukifunga
hakuna madhara.
tubulation, ni tubes tu
una
Hiyo ni salama sana kuliko kitu chochote.
wanafunga. Haina neno, haina neno hiyo.
haina neno mama kwamba labda nita force
Hiyo ni salama mno.
Haina neno.
utu uzima zaidi.
No, hakuna. Hiyo ni
Okay.
Haina.
salama zaidi.
Unaendelea wewe na mambo yako, yani kama kawaida, unaenda na hali zako kama kawaida, lakini kwamba
Periods nitakuja vizuri kama kawaida.
Tena kama wale wanaozaa kwa Caesar, umeshazaa kwa Caesar na unasikia kuacha pale pale unapokuwa na kutoa mtoto, Wanaweka vizuri kule ndani, wanafunga vizuri na unaendelea na maisha.
yai halita nani, halita.
Hiyo ni njia salama sana.
Na mume wangu pia afanye.
Nilimsikia dokta wangu wakati ananifundisha jambo, alisema ni njia salama, ni
Tunasema salama sana.
Ndio, wanaume pia wafanye au?
kalenda na mwisho ni kufunga uzazi.
Sikiliza Mama Kaisi, nataka nikwambie kitu kimoja. Nimesema hakuna kilichokamilika kama mwili wa mwanadamu. Tunasema tu ni njia salama sana, lakini kama ingekuwa ni salama hivyo, ingekuwa naturally inajifunga.
Ah, nimekuelewa mama.
Mimi ndo nasema hivyo, maanake Mungu amemuumba mwanadamu kwa hali ya ukamilifu sana.
Ni kweli.
Kama kweli hivyo vingekuwa ni salama sana, tunaambiwa vidonge vya uzazi salama sana, tunaambiwa kuweka vinjiti hapa salama sana, vitu vyote tunaambiwa salama sana, chanjo kibao salama sana, mpaka kuja kufunga salama sana. Mimi nasema si salama kama hivyo tunavyosema. Chochote ambacho si cha asili si salama,
Sio salama.
Sisi
lakini tunasema kwamba ili tuweze kuishi kwa mpangilio fulani, basi nifanyeje? Nafanya hivi. Lakini kama ingekuwa kweli kwamba mwanamke akishazaa watano sita, basi Mungu angekuwa ameweka hapati tena mtoto mwingine.
unajua yaliyofichika ni ya Mungu na yaliyo wazi ni ya wanadamu.
Na njia salama zaidi, njia salama kupita zote, Mungu ametoa utaalamu wa kueleza kihalisia kwamba tarehe hizi mwanamke ukijamiana na mume pekupeku si salama. Hiyo ndio njia ambayo ni salama kupita zote, msijamiane kipindi hiki.
True.
Hiyo ndio salama natural.
Sasa kama kuto kujamiana, ufahamu huyu mwanaume, yani shida iko kwa wanaume kumwelewa mke na mke kukubali mazingira yake.
Ya au ya.
Mimi nimezaa watoto wangu miaka minne minne wamepishana wote. Sijawahi kutumia aina yoyote zaidi ya kalenda.
Hujafunga kizazi,
Yaani zaidi ya kalenda, sijawahi kutumia aina yoyote zaidi ya kalenda.
kwa hiyo hujafunga.
Kwa hiyo kutoka kwenye mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa yani kuna wa kwanza saizi ana miaka 16, wa pili ana 12, wa mwisho ana 8.
Hajafunga. Safi.
Kwa nini nimepishia hivi? Na sababu tayari ninaielewa na mume pia alielewa.
Ah, nimekuelewa. That's powerful.
Umeona? Sasa hauwezi ukafanikiwa kama bila makubaliano. Mambo mengi yanaingia kwenye ndoa kama migogoro ni kwa sababu ya kukosa makubaliano. Na vile vile ile sauti inayoonekana katika familia ama katika jamii kwamba mume ni kichwa na ndio msemaji wa mwisho. Kwa hiyo mume akitaka kitu lazima kiwe.
Lazima kifanyike.
Na ndio maana kuna familia zingine ama kabila zingine watu wanaamua kufanya nini?
Ndio hao ni manyanyaso.
Watu, yani mwanaume kama kule kwetu, mimi natokea kusini huku Ruvuma, kuna makabila mengi. Mimi sio Mngoni, lakini kuna makabila, kabila la Wangoni walikuwa wakipigwa, mke akipigwa anasema, anamwambia mme wake, yani anamgeuza, tova pamali gako, tova pamali gako, tova pamali gako.
Unanipenda.
Yani apige kwenye sehemu ya mali aliyolipa.
Hey, yani ni my God.
Umeona eh? Apige tova pamali gako, apige kwenye sehemu ya mali aliyotoa.
Ni sehemu gani hizo?
Umeona? Eh?
Ndio sehemu zipi hizo?
Yani sana, yani sio mimi, yani mimi si nimemnunua Mama Teli.
Si ndo mali, yani mahali umenipa.
Kwa hiyo si nimekulipia mahali. Kwa hiyo si nimekununua. Kwa hiyo hiyo zana ya kwamba mwanaume yeye ana mamlaka na huyu mwanamke, hiyo ndio pia inatesa sana katika jamii,
Piga popote juu yako.
Ndio
God forbid.
kwamba mwanamke hana say kwa sababu mwanaume ana mamlaka ya kufanya chochote, sababu amekununua wewe Lilian
nilichokisema. Ndio nilichokisema hicho.
God
Ndio huo
kwa pesa.
forbid.
Watu hawajui mahali ni asante.
mfumo dume.
Yeah.
Watu hawajui mahali.
Sio kununua.
Rebeka alipotolewa mahali alipewa asante.
It was a thank you. Yeah.
Lakini watu wanajua mahali ni kama ninakununua Lilian. Kwa hiyo nitafanya chochote.
No way.
Just keep quiet.
Hapana.
Wewe ni mwanamke, nimekununua. Kwa hiyo unakuta hata masuala ya uzazi, mwanaume anaweza akafanya anavyotaka kwa sababu mwanamke huyu amenunuliwa.
Sir.
Na
Na hata
Hayo
hiyo kitu sio fair.
mimba ikiingia bado mwanamke unalaumiwa wewe.
sasa, unasikia Lilian? Unasikia Lilian?
Yeah.
Na bado unalaumiwa wewe.
Hayo ndio mambo muhimu ambayo inabidi Women Matters tuwe tunaya address.
Ni kweli.
Ndio maana nimesema huu mfumo dume, vijana wetu wa kiume hawafundishwi.
Kweli mama.
Tunajitahidi sana mfumo dume huo huo, na sisi wanawake sisi ndio tumeubebea bendera bila kujua, alafu tunakuja kulalamika.
Tumeuendekeza. Tumeuendekeza.
Sisi ndio tunaowazaa watoto wa kike na watoto wa kiume.
Na wa kiume.
Tunazaa sisi na tunaweza kuwa shape, tunaweza tukawafinyanga tukawaungaunga kitabia tunavyotaka sisi, lakini sisi ndio tuko mbele. Hata ukikuta kwenye tohara ya mwanamke ukeketaji, ni wamama ndio wanawapeleka watoto wao waende wakakeketwe.
Shame. Very painful. Aibu inaumiza sana.
Na ni kitu kibaya sana.
Unaona, wanapeleka watu wakakeketwe. Sasa elimu hii inabidi sisi tuwaambie hapana, Mahari hununui mtu.
Hununui mtu na mtu anunuliwi.
Na hata wako wengine, mimi nafahamu wako wengine ambao hawakutolewa senti 5 kipande, lakini bado mwanamume ana exercise kwamba mimi ni mume na mabavu.
Ndio.
Mimi naomba kumalizia niseme hivi.
Sawa mama. Yes.
Mwanamume, kuwa mwanamume sio kuwa mume.
Point taken.
Kuwa mwanamume si kuwa mume. Mwanamume manake mwenye uume.
Uume. True.
Ndio manake. Kwa hiyo kuwa, mimi sitaki niseme sana hiyo, ni utaje, lakini kuwa mwanamume sio kuwa mume. Kama kuwa mwanamke sio kuwa mke. Mimi napenda kueleza kwamba vijana wetu hawa na wanaume wanaosikiliza, mwanamume anayemnyanyasa mke ana kasoro kubwa, hajakamilika.
Kubwa.
Mwanamume aliyekamilika haonyeshi mabavu mbele ya mwanamke, kwa sababu mwanamke ni mama. Sasa kama unaweza kwenda kumpiga mamako, mpige mkeo.
Mwanamke ni mama.
Kama unaweza kwenda kumnyanyasa mamako, mnyanyasa. Lakini wanaume ndio wa kwanza sana kutetea wa mama zao. Tena ukimtukania mamake mtapigana, anabadilisha kibao.
Ni kweli.
Kuwa mwanamume si kuwa mwanamume sio kuwa mume. Na nasema tena, mwanamume anayepiga mwanamke, mwanamke awe katika mahusiano ni girlfriend, awe ni mchumba, awe ni mke, mwanamume akatoka akampiga mwanamke, kumpiga physically au manyanyaso ya kumweka chini, kumnyanyasa, kwa namna yoyote, huyu mwanamume hajakamilika.
Sio mwanaume.
Utamkuta ana insecurities, hajiamini. Hajiamini kabisa. Sijui huko alikolelewa, tabia zake, maanake anaona kama bila kufanya hivi mimi bado sijakamilika wanaume wangu, lazima nimtie japo kibao, lazima mimi nimsemee kwa sauti, nataka kuwa na sauti ninayotaka mimi, lazima nimgombeze, lazima nimkemee, lazima nimtukane, lazima nimnyanyasa, hata kama mbele za watu atanifanya nini.
Kuwa mume sio kupiga. Jamani. Hata mbele za watu.
Na mara nyingi sana, take it from me, wanaume wa hivi ni waoga mno mbele ya wanaume wenzao.
Ni kweli.
Mwanamume anayepiga mke wake hana nguvu, na siku mwanamke akimbadilishia kibao akasema siwezi kumpiga, nichukue japo hata mkanda wa cherehani, ama nichukue mkanda wa kuvaa, ama nichukue fimbo nimtandike, litalia, atalia kama ng'ombe. Na kueleza kwa sababu hivi tumeshatokea.
We mwanamume wewe.
Kwa hiyo wanaume, kuwa mwanamume sio mabavu. Mwanamume mstaarabu ambaye amekamilika kiuwanaume wake anakuwa mstaarabu, anakuwa gentle, anakuwa ni sisemi awe zezeta, never, si ndio maanangu hiyo, lakini anakuwa na ustaarabu, anakuwa na hekima, anakuwa na busara, anakuwa a gentleman. Kutukana mke sio ndio kuonyesha kwamba we una power, we ni mwanamume sana, mwanamume sana ukamshinda nani?
Au kulaumu ya.
Au kupiga mke, kapigane basi, nenda. Mbona sijaona ukienda kwa Rashidi Matumla mkaenda mkapigana masumbwi? We umekaa ndani tu unakoroma koroma nganganga kwa sababu kuna mwanamke. Tena akitaka kukunyanyasa anakukata na familia yako. Anaanza kusema usiwe na marafiki. Rafiki yako yule mimi simtaki hapa. Mamako anakuja kuja sana, unaenda sana ili akualienate, akuweke uwe peke yako, akuonee vizuri. Anaogopa nini wale wengine? Wakati mwingine hata mnagombana, akisikia hodi huko kuna mtu akiona ndugu yako amekuja anafiata, anajua anaweza kapigwa na yeye. Mwanamume aliyekamilika hapigi mke wala hampi manyanyaso kwenye mahusiano.
Mwanamke aliyekamilika hapigi, mwanamume aliyekamilika hapigi mke wala hanyanyasi mwanamke.
Huyo mwanamume amekamilika kabisa,
Kipindi kinaitwa Women Matters. Kama wewe ni mwanamke unatusikiliza na kwa njia moja au nyingine unanyanyasika na uko kimya, na ukipigwa unamwambia mume wako eti nipige kwa sababu umelipia mali. Mama Kaisi nasemaje ile?
Tova pamali gako.
Tova pa mali gako.
Tova pamali gako. Yaani piga kwenye sehemu ya mali uliolipa.
Tova pa mali gako.
Hiyo sio fair. Hiyo sio kitu kizuri, achana nayo.
Hamna tova kamali gako wala nini.
mpaka unakufa.
Usikubali, usikubali tova kamali gako.
Hebu rudia Lilian hiyo.
Ndio hivyo eh? Tova kamali gako.
Tova pamali gako.
Hapana, hatukubali.
Hapana, ilivyo.
Hatukubali unyanyasaji kwa wanawake katika ndoa na katika relationship, tunakataa. Ushanielewa? Naitwa Lilian Mwasha, kipindi ni Women Matters. Endelea kusubscribe, tutaonana tena siku nyingine. Bye bye.
Bye bye.